Nimejaribu kufikiri kwa sauti tu kwamba kwa wale wote ambao wanachukua mshahara tarehe 25, leo ikiwa ni tarehe 24, wanajisikiaje? Kwamba sasa kama dakika zikimbie hivi ili iweze kuwa vizuri zaidi. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 24, kwa hiyo mambo kabisa yanakaa vizuri kesho. Kwa maneno, mimi naitwa Haris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hii hapa ni Habari Tanzania. Tabia ya wanaume kuwatelekeza wake zao pindi wanapojifungua watoto wenye ulemavu imeendelea kuota mizizi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Fatma Alkwata yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Mara nyingi shida huwa haina hodi na inapokufikia huwa hazichagui aina ya mateso na maumivu yatakayokupata.
Hakuna kitu kibaya sana mu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh, haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Oh, kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Siku inaanza kwa mama huyu, Mama Francisca Malia, mkazi wa Majengo mkoani Dodoma, na hapa anaendelea na shughuli zake za kila siku. Mwanamke huyu mwenye watoto wanne ameamua kufanya shughuli hiyo ili aweze kuihudumia familia yake baada ya kuachwa na mume wake, kisa kikiwa ni watoto walemavu alionao.
Mtoto alipomaliza mwaka mmoja tayari kashikwa na degedege. Degedege nilipomshika ndo akaanza kunani, nilikaa namshika hivyo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mpaka nilipokuja kumlemaza, nimempeleka hadi Mlali kafanyiwa operation ya miguuni hapo, mpaka sasa hivi ndio bado, mpaka sasa hivi hakuweza tena kutembea.
Clouds TV imemtembelea mama huyo nyumbani kwake ambapo anaeleza chanzo cha ulemavu wa watoto hao.
Alisema hivi kwao hamna walemavu, kwa hiyo walemavu nitafute pa kuwapeleka, nitajua mwenyewe na walemavu wangu.
Mama huyo ametumia fursa hii kupaza sauti yake kwa serikali kutokana na hali aliyonayo hivi sasa.
Kwa serikali, kama unavyoona, ningehitaji tu kama ningepata ka sehemu nikae hapo na watoto wangu, ningekaa hapo. Sikiliza nikwambie, kama alivyosema utatafuta pa kuwapeleka vilema wako. Je, leo na kesho unafikiri kuna kwenda kule kwao tena?
Ewe Mtanzania, kutoa ni moyo na si utajiri. Kwa yoyote aliyeguswa na anataka kumsaidia mama huyu, unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja kwa namba za simu 0758479541.
Kila siku shida, oh, shida, mpaka siku ya mwisho, oh, shida.
Watanzania kwa sababu ni watu ambaye tunapendana na tunatamani kuona kwamba tunatembea katika barabara moja, na ni vizuri. Kwa maana hiyo, mtu anapoonekana na uhitaji, tafadhali tuweze kumsaidia mama huyu. Asante sana Fatuma Alkwata pamoja na Tamim Adam. Nikiachana na habari ya walemavu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 10 katika operation zinazoendeshwa na taasisi hiyo, huku ikiwa tayari imeshafungua kesi mpya 133 kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa na Sofia Kesi.
Kiongozi atakayepokea rushwa tukimkamata tutamfunga miaka 2 na atachapwa viboko 24, 12 akiingia na 12 akitoka, aende akamwonyeshe mkewe. Ni moja ya kauli zilizowahi kutolewa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake, zikionyesha namna alivyokerwa na tatizo la rushwa nchini. Tangu wakati huo hadi sasa, tatizo hilo limeendelea kulitafuna taifa hili, hali inayoifanya TAKUKURU kuendesha operation kupambana nalo.
Tumefungua kesi mpya 133 mahakamani zikiwepo kesi kubwa Grand Corruption 8. Tumekamilisha tafiti na dhibiti zipatazo 21.
Je, ni lini mahakama ya mafisadi itakuwa tayari? Huyu hapa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angela Kairuki.
Na endapo kila kitu kitakwenda vizuri, mahakama hiyo maalum inatarajiwa kuanza kazi mwezi Julai mwaka 2016.
Kabla ya kuzindua kampeni mpya ya TAKUKURU ya Longa Nasi, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akatoa rai kwa halmashauri mbalimbali nchini.
Wafanyakazi wetu wa manispaa wanakwenda kupatana na wenye madeni makubwa ya mabango yao, wanapunguza madeni yale, nusu pesa wanachukua na nyingine chache ndizo zinazolipwa katika manispaa yetu.
Heri kumfundisha mtoto mdogo kuliko kumfunga gerezani mtu mzima. Tatizo la rushwa hili inabidi turudi kwenye misingi kule, angalau tuweze kuinua kizazi ambacho kinaweza ikawa kina uchungu na kujua binafsi kwa pembeni. Tukiachana na habari hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali ya mtaa TAMISEMI, George Simbachawene, yeye ameongoza waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Bonea William Kabwe. James Liatu yeye amehudhuria msiba huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam ambapo viongozi wa kiserikali akiwemo waziri wa nchi TAMISEMI George Simbachawene, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, wakuu wa wilaya, meya na wakazi wa jiji hilo wanatoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu.
Muda wote aliyofanya kazi, yako mambo mengi mema na mazuri aliyoyafanya. Wajibu wetu sisi tunaobaki katika mamlaka za serikali za mtaa ni kuyakumbuka na kuyaenzi yale yote aliyoyafanya.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye amewataka watumishi kuendelea kufanya kazi na kuzingatia maadili.
Ni mtu mwenye uzoefu mkubwa na nina uhakika wako watu wengi ambao wamepita kwenye mikono yake. Ombi langu waendelee kuwa waaminifu na waadilifu katika yale mema yote ambayo yeye aliyofundisha.
Marehemu aligundulika na saratani ya tezi dume alipokuwa safarini kikazi nchini India mwezi wa 6 mwaka jana. Aliendelea kuwa chini ya uangalizi na uchunguzi wa madaktari. Hatimaye mwaka jana mwezi wa 8 alifanyiwa upasuaji katika hospitali ya Apollo jijini Dar es Salaam.
Mwili wa marehemu umesafirishwa kuelekea kijijini kwao Mamba Mpinji wilayani Same mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya maziko yanayotarajiwa kufanyika hapo kesho.
Asante sana James Liatu pamoja na Godfrey Kusolwa. Bunge limeendelea na majadiliano ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo baadhi ya wabunge wametaka kubainishwa kwa wabunge wanaojihusisha na uhujumu wa nyara za serikali ili washtakiwe kifungo cha maisha. Jerome Risasi aliyeko Dodoma, yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Licha ya juhudi mbalimbali za serikali katika kudhibiti ujangili nchini, vitendo hivyo vimeendelea kuwakosesha raha wanyamapori, hasa tembo, baada ya majangili kuwawinda wanyama hao usiku na mchana. Mbunge wa viti maalum CCM Catherine Magige ametumia majadiliano ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kutaka kubainishwa kwa wabunge wanaojihusisha na uhujumu huo wa nyara za serikali ili hatimaye washtakiwe kifungo cha maisha.
Tunataka tufahamu vyombo vya usalama, vyombo vya sheria viko, wafuatiliwe, ijulikane mbunge jangili ni nani.
Mbunge Kaliua CUF yeye kilio chake ni juu ya kitendo cha shirika la hifadhi za taifa TANAPA kuwataka wakazi wa zaidi ya vijiji 21 kudaiwa kuishi ndani ya eneo la mapori ya akiba.
Serikali tunaiambia hapa miaka 10 hakuna hatua inayochukuliwa. Nilitegemea hotuba ya leo Mheshimiwa Waziri angekuja na mpango kamili namna gani watu hao wanafanywa, waache kuishi kwa hofu, waache kunyanyaswa, wanauliwa mifugo yao, wanalimiwa mashamba yao. Ni shida Mheshimiwa Spika, ni matatizo makubwa.
Na je, ipi sababu ya mbunge wa Bukombe Doto Biteko kutaka kushikilia mshahara wa waziri wa maliasili na utalii mara baada ya kupaza sauti ya wanakijiji wa Idoselo?
Watu wamenyanyuka ofisini kwa magari ya serikali, wametoka nyumbani, wamekula chai, wameshiba vizuri, wana magari ya serikali na mafuta ya serikali, wana kiberiti na bunduki, wanaenda kuchoma nyumba za wananchi, wananchi ambao hawana uwezo wa kujitetea.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Asia Matona. Kama ilivyo kawaida, jicho la mwewe huwa linazunguka hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kuona kipi kizuri kisifiwe na kipi kibaya kisemwe kwa nia kwa kizuri. Tuungane na jicho la mwewe sasa.
Zangu, mazoezi haya ni magumu mno, lakini mwewe amefurahi sana baada ya kuona na dada zetu wamo. Ndiyo, unawaona hao? Kwa kweli wasichana hawa ni majasiri, ni vipepeo, maana wanakwenda nguvu sawa na kaka zao. Hebu oneni kidogo na nyinyi barabara. Sasa kwa hali hii, mnapodai 50 kwa 50, mwewe anaona mupewe tu. Ndiyo, chukueni 50 kwa 50, mnastahili kupewa, sababu kujichanganya kwenu kunafurahisha. Pigeni kareti, ndiyo, pigeni, twende twende. Safi sana. Hebu sasa temeni kwenye kamba, twende dada, twende bibie, twende barabara. Wahusika wa shule hii, mafunzo haya ni muhimu mno, sababu hata leo vijana hawa wakienda kwenye mafunzo ya JKT hawatopata tabu hawa, maana hakutokuwa na jipya kwao, wamezoea. Ndiyo, wameshazoea mafunzo haya. Sasa mwewe anaziomba na shule nyingine, hebu igeni mfano wa shule hii. Mafunzo kama haya ni muhimu kwa vijana, yanawajenga kimwili na kiakili. Kutoka shule ya Lord Baden, mwewe anaruka zake huyo.
Sawa mwewe. Na huo ni mwisho wa habari ya Tanzania, alafu tutakuwa sote punde kwenye habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.